Hili ni janga ambalo limekuwa ni janga kubwa na limeweza kutikisa dunia kama tunavyofahamu, mataifa mbalimbali duniani yameweza kuathirika, lakini athari yake haipo tu kwenye soka. Athari yake imeingia kwenye maeneo mengi, maeneo ya kiuchumi, kuna athari afya, kwenye mambo ya usafirishaji na maeneo mengine. Kwa hiyo imekuwa ni ugonjwa ambayo unagusa kwenye kila sekta, na hasa na njia ambazo zimekuwa zikitumika kufanyika kwenye haya maambukizi. Maana yake ni njia ambazo zinahusisha maeneo ambayo kuna mwingiliano kati ya watu na watu, na hasa tunajua kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha mwingiliano, kwa maana kwamba kuna mashabiki wataingia uwanjani, wachezaji watakwenda kucheza. Kwa hiyo inakwenda kutengeneza mazingira kuwa kuna hali ya hatari kwa upande wa wanaocheza, lakini pia na hata kwa mashabiki. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunaanza kufikiria zaidi ni namna gani tunaweza kwenda kupunguza maambukizi, kama sio kukomesha kabisa ile janga, ili sasa taifa liingie katika hali ambayo ikawa lina maambukizi na watu wakaweza kufurahia mchezo wa soka katika mazingira ambayo wakiwa wako salama. Lakini tumeweza kuona baadhi ya nchi kama Uingereza, upande wa Italy na Ujerumani wameanza kufikiria au kuanza kujadili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaendesha ligi zao na pengine zianze lini na ziende kuishia lini, kwa sababu ukiangalia katika siku za karibuni maambukizi ambayo walikuwa nayo na vifo vimeanza kupungua tofauti na hali ya awali. Lakini wakati wao ikiwa inaendelea hivyo, siku yetu hali inazidi kuwa sio nzuri. Ukiangalia kadri siku zinazidi kwenda, takwimu zinaongezeka, vifo vinaongezeka. Kwa hiyo taharuki imekuwa ni kubwa, na tayari serikali kupitia Wizara ya Afya wameshatoa maelekezo ya nini kifanyike, lakini pia Waziri Mkuu aliamua kusitisha shughuli zote ambazo zinahusisha mikusanyiko ya watu, lakini pia tumeweza kuona shule zinaweza kufungwa na baadhi ya maeneo ya wazi watu wasiweze kukusanyika. Kwa nafikiri kikubwa ni kuendelea kusubiria maelekezo mengine ya serikali, ingawaje bado TFF na bodi ya ligi kushirikiana na wadau wa soka ambao ni vilabu bado wana nafasi ya kuweza kukaa na kuanza kujadili, kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ligi yetu itakwenda kuendelea endapo tu pindi ambapo serikali watakwenda kuruhusu hizi shughuli kuendelea, kwa sababu kama watakuwa wamekaa kimya na kushindwa kuanza kujadili, maana yake itapelekea sasa hata wakati serikali inakuja kutangaza matangazo, yani tamko mengineyo, bado watakuwa hawajakaa na kuweza kupanga. Kwa hiyo kuna haja ya TFF na viongozi wake wakae na wadau waweze kuanza kujadili namna gani ambavyo itakwenda kufanyika, kwa sababu kwanza mpaka sasa ligi imechelewa takriban sasa ni mwezi mzima imesimama na bado inaendelea kusimama. Hata kama itakuja kurudi, maana yake tayari patakuwa pana athari kwenye msimu ujao wa ligi, kwa sababu tayari ligi itabidi pengine iweze kusogea baada ya kuisha mwezi wa 5 wa 6, labda iende mpaka mwezi wa 7, na tumeshazoea katika utaratibu wa kawaida kalenda nyingine inakuwa inaanza mwezi wa 8 katikati au mwishoni. Kwa hiyo bado kuna muda wa pre-season wa maandalizi, bado kuna swala zima la usajili. Kwa haya yote yatakiwa yakae yaanze kujadiliwa na kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kufix ratiba, ili kama Mwenyezi Mungu atasaidia janga litakwenda kuondoka, basi tupate nafasi ya kuweza kumalizia ligi, lakini pia kupatikane muda ambao wa kwenda kuandaa ratiba ya msimu unaokuja na kuweza kupunguza fatiki kwa upande wa wachezaji, lakini pia kutoa muda mzuri wa kufanya maandalizi ya msimu na usajili. Lakini kwa ujumla wake bado ni janga, hakuna kitu ambacho kinazidi uhai wa wachezaji na mashabiki wa soka. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kama wadau wa soka, kama washabiki wa soka na wananchi wa Tanzania, lazima kwanza tuzingatie maelekezo ya msingi ambayo tunakuwa tunapewa na Wizara ya Afya, lakini pia na wataalamu wa afya, ili kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukajilinda na kutokomeza hili janga. Baada ya hapo sasa ndio pengine mambo mengine yaweze kuendelea na watu waweze kushuhudia soka katika mazingira ambayo yako safi na salama na wakiwa na afya na kupata burudani. Lakini vinginevyo nafikiri bado tupo kwenye wakati ambao kila mmoja anawajibika kuhakikisha kwamba anafuata yale mambo ya msingi, anaweza kunawa mikono pia, kutumia hivyo vitakasa mikono pamoja na sabuni ili kuweza kujikinga na kupunguza misongamano isiyo ya lazima kwa wakati huu ambao tupo kwenye hili janga la corona.